Biblia inasema Mwanzo 37, Yakobo akatoa fito za mrubina mbichi na mlozi na mwalamoni, akazibambua maganda mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na maraka maraka. Na Yakobo akawatenga wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. 31 tumesema naanzia mstari wa kwanza mpaka 13. Yes. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu ametupa fahari hii yote. Amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vyema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba anitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja na nanyi. Mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadilisha mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoa madoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoa madoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia na madoa madoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoa madoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo inamhusu Yakobo mwana wa Isaka, na inajua naifahamu na ielewa. Habari ambayo inahusu Yakobo wakati amemkimbia kaka yake Esau. Esau anataka kumuua, akakimbilia kwa mjomba wake Labani. Tunaijua historia nafikiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba alipofika kule Yakobo akaanza kuchunga wanyama wa mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla Yakobo hajafika kwenye ile nchi, tunasema alilala wakati anakimbia. Yaani jua lilikuchwa au jua lilikuchwa Yakobo akiwa bado anatembea katika nchi ya Luzu. Na wakati Kumekuwa usiku, Yakobo Biblia akasema akachukua jiwe akaweka kichwani akalala. Alipolala Yakobo, Biblia inasema kwamba usiku akaota ndoto, akaona ngazi ndefu sana imepanda mpaka wapi? Mbinguni. Alafu malaika wa Bwana wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Biblia inasema kwamba Yakobo alipoamka kutoka usingizini akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni lango la mbinguni, kuna Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huo Mungu alisema naye kwamba mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu na Isaka, hii nchi nitakupa wewe na uzao nini? Uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo akaamka akaenda na safari. Akaenda, wakati anakwenda kwenye ile nchi alienda mikono mitupu, alikimbia na fimbo. Na hata maombi aliyoomba sio maombi ambayo yalimsababisha aje na maombi kiasoma aliyoomba Yakobo ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema, aliomba maombi gani hapo juu? Kwamba Mungu akinipa nini? Akinipa chakula nile na nguo nivae, alafu na kunilinda, sio ndipo utakuwa Mungu wangu. Si ndivyo alivyosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Au nimekosea? Hapo juu hapo wakati anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo utatafuta baadaye utaona huko. Yakobo akaenda kwa mjomba wake, akaenda kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuchunga wale kondoo, wale ng'ombe, wale mbuzi, punda na vitu vyote ambavyo Labani alikuwa navyo. Na Biblia inatuambia kwamba wakati wako kule Yakobo akampenda. Wenzetu walikuwa wanaoleana tu, wanaoa tu mtoto wa mjomba, ilikuwa ina shida kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akampenda Raheli binti wa Labani ambaye ni mjomba wake, akamuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado yule mzee akamwambia hapana. Baada ya kumpa Raheli wakamficha, wakampa Lea. Wakasema kama namtaka huyu tena tumika miaka mingine 10 na ngapi? Mingine 7. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akatumika tena Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Bishop amesema tusome huyu mstari ni lile ambalo alikuwa anazungumza jana kuhusu kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kile ambacho Yakobo alifanya. Yakobo wakati amedai mshahara, amemwambia yule mzee, nimekutumikia miaka yote hii lakini hujawahi kunipa hata mshahara. Yakobo yule mzee akamwambia wakizaliwa, na wakati huo nafikiri mzee alikuwa anajua tangu kuchunga kwa Yakobo miaka yote, wale ng'ombe wenye madoadoa na maraka maraka walikuwa wanazaliwa kwa nadra sana. Ninaamini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ndivyo ilivyokuwa, walikuwa wanazaliwa kwa nadra sana. Kwa hiyo mzee alijua nikimpa itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Shetani anaweza akakuijia kwa njia moja, lakini hajui upande wako wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa kwa Labani. Labani hakujua upande wa pili wa Yakobo, hakujua mapatano ya Yakobo kwenye ile nchi ya Luzu yalikuwa ni mapatano gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichotokea Yakobo alipojua kwamba amepewa dhamana ya kuambia sasa watakapozaliwa wenye maraka maraka na madoa madoa na milia milia, huo ndio mshahara wako. Yakobo akasema sasa hii ndio fursa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio fursa. Hii habari inafanana na ile ya jana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule muuaji alipokuwa amekuja kwa Elisha na upanga kuondoa kichwa chake, Elisha akaona hii ndio fursa sasa ya kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatabiri, kesho wakati kama huu unga mzuri utakuwa unauzwa kwa shekeli katika lango la nini? La Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo walipomwambia maneno hayo, na yeye akasema sasa huu ndio wakati mzuri kwangu. Jina Bwana Yesu barikiwe sana. Haleluya. Akaenda akatafuta fito za mlumna na fito gani? Za nini? Za mlozi, eh? Akazibambua maganda maganda, akatengeneza Kumbuka tulikuwa tuna huko vijijini tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunataka kutengeneza fimbo na itengenezwa zile fimbo na itengenezwa na unakumbuka eh? Alafu unakatakata hivi, alafu unapitisha kwenye moto hivi. Inakuwa nyeusi huku inabaki nyeupe. Unabambua ile liganda ile. Inakuwa imezunguka zunguka. Ni wangapi alifanya hiyo mchezo huo? Ulifanya mzee, unakumbuka? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya hiyo sasa. Nafikiri Yakobo ndicho alichofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaenda akatengeneza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sura ya 37 Biblia inasema alikwenda kuweka. Lakini kwenye sura ya 31 ndipo nagundua kwamba Yakobo wakati anawaelezea wake zake alipewa maelekezo hayo na malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akachukua hatua, akasema hii ndio nafasi. Akachukua tendo la imani, akaumba. Haleluya. Akaumba wale wanyama wa Labani walikuwa wanachukua wenye nguvu wanaochukua mimba. Yakobo anakwenda anaweka zile fito kwenye ile birika la kunyweshea maji. Kumbe anapokwenda kunywa maji ndipo mabadiliko yanatokea. Mchungaji alisha kuhubiri huo ujumbe mahali hapa. Mabadiliko yanatokea kwenye mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kiumbe kilichoko ndani kama kilikuwa ni chekundu kinabadilishwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Bwana anaingia anafanya mabadiliko. Haleluya. Kila ambacho Yakobo ameumba kwa imani, ameweka zile fito kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka zile mlozi kwenye birika. Wale punda wanakuja na kunywa, wale ng'ombe wanakuja na kunywa, kondoo wanakuja na kunywa, mbuzi wanakuja na kunywa. Kila walipokuwa na kunywa wale wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yakobo alikuwa anajua, nafikiri alijua kwa sababu alikuwa amepewa nafasi ya yeye ndio mchungaji. Kwa hiyo alikuwa anatanguliza, alikuwa anajua wenye nguvu anawatenga, wadhaifu anawatenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye nguvu ndio anaweka nini? Fimbo mbele yao. Na Biblia inasema wakawa wanazaliwa wanyama wenye nguvu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaumba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee alikuwa na mawazo kwamba kuzaliwa kwa wanyama wa punda nasema punda milia, wale wa milia milia, tumezoea punda milia zamani, mnisamee. Milia milia na madoa madoa na maraka maraka ni kwa nadra sana, lakini hakutambua upande wa pili wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama ilivyo kwako leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana shetani alikujia kwa njia moja, lakini kwa njia nyingine haijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu yote ya kuogopa. Haleluya. Ndio maana Mungu amekupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa nini? Simseme wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nirudie tena. Uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Haleluya. Kwa hiyo inaweza kusababisha uzima ni wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Jana tuliomba hapa, tukawa tunakataa magonjwa, tunakataa laana, tunaomba uzima. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa kwa Elisha. Elisha alipotambua kwamba mauti imekuja kupitia mtu mmoja anaitwa Akida kuja kuondoa kichwa chake, akaibadilisha. Haleluya. Wakati yule Akida anazungumza, wakati Elisha anatoa unabii, anazungumza kuhusu kesho, yule akaanza kumbishia akasema, umekuja mahali pazuri, utaona kwa macho lakini hautakula. Haleluya. Kukawa na mbadilishano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na mabadilishano. Haleluya. Mabadilishano yakatokea pale pale. Mauti ikarudi kwa yule baba, uzima ukarudi kwa nani? Kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa kwa Labani. Labani alipomwambia kwamba wale wenye maraka maraka na milia milia na madoa madoa watakaozaa ndio watakuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akasema hapa ndo penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopeleka zile fimbo kwenye ile birika, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akavuta ule utajiri wa yule baba, kukawa na mabadilishano. Haleluya. Biblia inasema kwamba vijana wake wakaanza kusema, oh, Yakobo ameuchukua utajiri wa baba yetu. Haleluya. Yule mzee alimuonea, alikuwa mpi mshahara. Yule mzee alimuonea Yakobo, alimtumikisha na hata kupata mke alimtumikisha miaka mingi, hakuweza kupata mke kwa njia iliyo nyepesi.
Lakini Mungu alikuwa anafanya mabadilisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alipochukua hatua ya kutengeneza zile fimbo, haleluya, na kuziweka kwenye birika, ndipo mabadilishano yalipotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mzee akabaki na wale dhaifu, Yakobo akachukua na wale wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kadri siku zilizokuwa zinaendelea, makundi ya Yakobo yakawa yanaongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana shetani amekujia kwa njia moja, haleluya, lakini upande wa pili hajakutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Sijui kama mna mtu ananielewa. Mna ninachosema, lakini nasema hivi, upande wa pili shetani hajakutambua. Haleluya. Tumia huo upande wa pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Mwenye uwezo wa kuumba ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ndio maana mchungaji anasema lazima tuumbe. Haleluya. Lazima tuumbe. Lazima tuumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amesema hii haisubiri mpaka Januari. Ni kuanzia sasa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kuanzia sasa unaweza kuumba. Haleluya. Kama kulikuwa kuna mabaya shetani amekusudia kwako, yabatilishe. Kama ni kazini kwako kulikuwa sikia kwamba kuna redundancy, naomba uombe kwamba sasa mimi naendelea kazini, sitapunguzwa. Haleluya. Hakuna punguzo kwangu, watapunguzwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama biashara yako ilikuwa iendi vizuri, unaona kama mtaji wako unatetereka, mwambie hapana, mwaka kesho utaongezeka. Haleluya. Naomba kuongezeka, naomba maongezeko. Kama ni watoto wako walikuwa hawana akili nzuri darasani, waambie mwaka kesho wataperform vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuwa na akili njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umba. Mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Ndicho kilichotokea kwa Yakobo. Yakobo aliumba. Yakobo alichofanya ni hicho tu. Akanawaambia hapa wake zake, amewaita kule sasa, jamani, hebu njooni niwaambie. Akawaeleza, wakati niko kwenye ndoto, malaika akanambia, hebu inua macho yako utazame, uone mabeberu yanayowapanda katika kiroho, katika ulimwengu wa roho. Anaona Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mambo haya yanatokea, yeye anapoweka zile fito, ndipo mbadilishano unapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndivyo Mungu alipokuwa anashughulika. Haleluya. Mungu anashughulika na lile jambo, anafanya mabadilishano. Wale punda, wale wa milia milia wanageuka huko tumboni, wale wa maraka maraka wanageuka kule tumboni, wa madoadoa wanageuka kule kule tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakizaliwa tu, hakija Labani kuangalia, anakuta kama ni walikuwa ni 100, yeye Labani 20, 80 ni wa Yakobo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Uwezo wa kuumba uko kwenye ulimi wako. Haleluya. Narudia tena, uwezo wa kuumba uko kwenye ulimi wako. Sijui kama unanielewa. Narudia tena, uwezo wa kuumba uko kwenye ulimi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuomba tena maombi yale yale ya kuendelea kuumba, ya kuendelea kuumba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes. Kama ulikuwa unauza kibanda cha nyanya, upige hatua, umba sasa. Nataka kutoka hapo. Halafu uamini. Yakobo aliamini. Jamani, unachukua fimbo tu. Yaani wewe una teknolojia gani kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kile ambacho unaweka tu zile fito tu kwenye maji, alafu huku mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni imani kubwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yakobo alimwamini Mungu wake aliyekutana naye kwenye ile nchi ya Luzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema kwamba wakati yule Yakobo amemuita wake zake, Mungu alimtokea tena akamwambia, rudi sasa kwenye nchi ile ya baba zako. Haleluya, ambayo niliwapia baba zako Ibrahim na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini wakati Yakobo anarudi, akurudi Yakobo yule aliyekimbia na fimbo. Alirudi akiwa na wajakazi, alirudi akiwa na wafanyakazi, alirudi akiwa na makundi ya ng'ombe, makundi ya kondoo, makundi ya mbuzi, makundi ya pundamilia. Ni Yakobo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote ilitokana na nini? Kule kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alichukua hatua ya imani kuumba, kubadilisha mwelekeo. Haleluya. Na maisha yake yalibadilika. Haya.